Ya ndugu zangu wapendwa, na wasalimu tena nyote katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Nakumbuka kwamba jana tulikuwa tukizungumza kuhusu jinsi gani mwenye haki wa Mungu anaweza kaanguka, lakini hawezi lalilia chini kabisa. Wala hawezi kupotea kwa sababu mkono wa Mungu unamshika. Mungu ndiye anamtegemeza, Mungu ndiye anamuinua. Na kuanguka ni kawaida kwa mwanadamu kwa sababu asili ya mwanadamu kama tulivyoona ni dhaifu kweli, na isipokuwa kwa neema ya Mungu tu hakuna awezaye kusimama. Sijui mwandishi wa Zaburi ndiye amesema, E Bwana, kama ungehesabu makosa ni nani angesimama? Nani angestahimili? Hakuna yeyote yule ambaye anaweza kushinda vita vya ule mwovu. Hakuna mtu ambaye anaweza kushinda tamaa ya mwili. Hakuna mtu anaweza kushinda dunia isipokuwa kwa neema ya Mungu tu. Na ndiyo maana amri tulio nayo ama sheria tunayokuwa nayo, tunachoombwa kufanya ni kuamini tu, kwa sababu yote yawezekana kwake anayeamini. Kwa kweli tuliona hii wakati tulikuwa tukifikiri ya kwamba tunaweza kufanya mambo makubwa, ndipo tumeshindwa. Lakini tulipokubali kushindwa, tukamwamini huyu ambaye anawawezesha wanyonge, wadhaifu, basi hapo tukatiwa nguvu. Na ndiyo maana kwa siku ya leo tunaweza shuhudia bila woga, bila shaka ya kwamba Mungu wetu atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho, kwa sababu na sisi tumefikia mwisho wa njia zetu, na ndipo tulipogeuka tukamgeukia Mungu, tukamwamini yeye, tukajitegemeza kwake. Halafu hatuna shaka ya kwamba tutafikia mwisho mzuri, kwa maana tunaye Bwana ambaye ni mwaminifu tuliyemwamini. Katika kitabu cha Isaya sura yake ya 41 au 41 mstari wa 10 anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Narudi tena kusoma. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa Kifaransa wanasema, Esaïe chapitre 41 verset 10, Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas tes regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas tes regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Unajua watoto wa Mungu wanaombwa kuwa watakatifu kama vile baba yao ama kama vile Mungu wetu alivyo mtakatifu. Tunaombwa kuwa wenye haki kama vile yeye alivyo mwenye haki. Sisi inatupasa kujilinda na kila hali ya uovu, kwa maana Mungu wetu ni mtakatifu. Hii ni kweli. Inatubidi kutembea katika nuru kwa sababu Mungu wetu ni nuru, tena nuru ya uzima. Hii yote ni kweli, lakini kwa sababu ya huu mwili, kwa sababu ya ulimwengu, kwa sababu ya shetani, kwa kweli inawezekana mtoto wa Mungu kutokujua wala kushindwa na udhaifu wa mwili wake, anaweza akakosea. Lakini ajapokosea, Biblia inatupatia matumaini tele ya kwamba hata kama tungeanguka, lakini Mungu wetu hawezi akatuachilia, kwa sababu yeye ndiye anatutegemeza. Kwa kweli sisi kwa uwezo wetu hatuwezi kusimama, Hatuwezi kushinda yule movu, kwa sababu movu ni mjanja, mwerevu, tena na nguvu na uwezo kutuzidia sisi, isipokuwa tu tuko pamoja na Bwana, ama neema ya Baba ikiwa juu yetu, hapo ndipo tunaweza kumkemea shetani na yeye atakimbia kabisa mbali na sisi. Basi mara utasikia mtoto wa Mungu hatendi dhambi, na aliyesema haya ni Yohana, huyu mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Unakutana sisi kama wachungaji mara nyingine tunaanguka katika jaribu la kuwatenga watu kwa sababu wamefanya dhambi fulani, na hii kweli inaonekana kama ni tendo la kiroho. Kwa kulinda kanisa inabidi tunawatenga watu kama hao, lakini hatujali, hatuangalie vizuri ikiwa huyu mtu kweli ametenda dhambi kwa sababu ana kiburi ama ana moyo mgumu ama ni mkaidi wala hajali Mungu na maneno yake. Hatuangalie hayo yote. Yawezekana ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mungu kweli ambaye amejikwaa akaanguka katika dhambi, na haswa hawa kina dada zetu. Kwa kweli dada anaweza kazini kama hajachukua mimba, hatutajua kama wachungaji hatutajua. Anaimba kwenye kwaya, ataendelea kuimba sana, na sisi tutamfikiria kwamba huyu ni mwaminifu kabisa, kumbe yeye ni mwasherati, ni mzinifu. Lakini siku atachukua mimba, hapo ndipo tutaona sasa ule uovu wake. Kumbe yule dada ni mzinifu. Basi na atengwe. Sawa, anatengwa, lakini sasa hatujui, je, huyu dada kweli ni mzinifu ama ameanguka katika dhambi ya zinaa? Amefanya uasherati, labda ni mara yake ya kwanza, ameshindwa, sijui nini, amejaribiwa, hatujui. Lakini kwa sababu kuna kile ambacho kinakuja kama alama sasa ama matokeo ya hiyo dhambi, sisi moja kwa moja tunamhesabu miongoni mwa wale ambao ni wenye dhambi. Kumbe labda ni mtoto wa Mungu, lakini hatuchukuliane naye kwa sababu na sisi wenyewe hatujui la kufanya. Sisi tunafuata tu ni maandiko, lakini nafikiri hata sisi wenyewe tungejichunguza, labda tungejihukumu kwanza wenyewe kabla hatujawahukumu wengine. Bwana asifiwe, kwa sababu yeye ni mwema, anajua udhaifu wetu, na katika udhaifu wetu anatuchukulia tena anatusaidia. Unajua Mungu hakubaliane na udhaifu wetu. Mungu hakubaliane na dhambi, hakubaliane na kitu chochote kilicho kiovu. Na ndiyo maana anatusaidia, anatupatia nguvu tusiendelee katika hali ya uovu. Anajua kweli tunaweza kutenda mabaya wakati wowote ule, tunaweza kutenda mabaya kwa sababu ya udhaifu wetu, lakini na yeye anajua ni njia gani anaweza kaitumia ili kwamba tushinde haya majaribu. Na njia mojawapo aliwapatia waamini ni hii njia ya kukusanyika, njia ya kushirikiana. Unajua mpendwa, wewe ambao unapatikana kwenye grupe hii una heri sana. Una heri sana kwa sababu maneno unayoyasikia kuna wengine ambao hawayasikie. Kuna wengi ambao wangetamani kuyapata lakini hawayapate. Sasa wewe umejaliwa neema ya kupatikana kwenye grupe hii. Mafundisho haya, neno la Mungu, chakula cha kiroho, chakula cha uzima, neno ambalo ni silaha, ni upanga wa roho ambalo linaweza likakusaidia kupiga vita na yule mwovu. Unajua sio walio wengi wana neno la Mungu lililo zima kabisa, neno la kweli ambalo lina nguvu, ambalo ni kama upanga ulio na makali upande upande, pande zote mbili. Una heri sana wewe ambaye unapatikana kwenye grupe hii, wewe ambaye unasikiliza mafundisho haya. Na kama tulivyoona katika mafundisho yaliyopita, tumesoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, maneno ambayo yanaonyesha wazi ya kwamba huyu Yohana ambaye alisema ya kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, Huyu anakuja kuongea katika hii sura ya pili mstari wa kwanza akisema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Unajua, hangeliweza kusema na kama mtu akitenda dhambi. Basi kama kweli mtoto wa Mungu hatendi dhambi, Yohana hangesema haya. Ina maana ya kwamba dhambi aliyokuwa akizungumzia Yohana katika sura ya 3 ni dhambi ile ambayo ni ya kuuisha. Ukisoma katika ule waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 mstari wa 16 na 17, anasema kuna dhambi ya mauti na dhambi siyo kuwa ya mauti. Basi akisema mtoto aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, anamaanisha hiyo dhambi ya mauti, kwa sababu aliyezaliwa na Mungu hawezi kufanya dhambi ya mauti, yaani dhambi ya uasi, dhambi ya ya ukaidi, ya upinzani, ya kukataa Mungu, ya kutokuamini. Hiyo ndiyo dhambi ambayo ni ya mauti, kwa sababu asiamini Bwana Yesu, Biblia inasema huyu tayari amekwisha kuhukumiwa. Na huyu ambaye hajali maneno ya Mungu, yeye huitwa adui wa Mungu, na ghadhabu ya Mungu iko juu yao. Hawa ndio wanaofanya dhambi ya mauti. Lakini watoto wa Mungu kwa kweli wanaweza wakakosea, wanaweza wakaanguka katika dhambi ya asili, wanaweza shindwa na kufanya kile ambacho kinaonekana kinyume kabisa ya mapenzi ya Mungu, lakini kwa sababu ni wana hawa hawahesabiwi dhambi hiyo, bali wanapewa neema ya kuwasaidia ili wasiendelee katika maisha yale. Kwa sababu gani hii dhambi haiwapeleke mautini? Ni kwa sababu dhambi hiyo imekwisha kuhukumiwa. Dhambi hiyo imekwisha kuhukumiwa. C'est un péché qui est déjà condamné dans notre chair. Sisi tunaweza kuanguka katika dhambi, na hiyo dhambi tunayoifanya kama waamini, kama watoto wa Mungu, kwa kweli dhambi hiyo haitupeleke mautini, haitulete katika hukumu ya Mungu, lakini hiyo dhambi inaweza tu ikatufarakanisha na Baba yetu, inaweza ikamchukiza Baba, na katika kumchukiza basi anaweza akatu wanasema nini, akutushatie, yani ni kama kutukaripia. Mungu anaweza akatukaripia, basi Mungu anaweza akatukemea. Hiyo ndio neno nilikuwa nahitaji. Anaweza akatukemea basi na kutunyosha, lakini hawezi kutuachilia kabisa. Hili ndilo tumesoma katika Isaya sura yake ya 41, 41 au 41 mstari wa 10. Nasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Unajua, mtoto wa Mungu akifanya dhambi, akianguka katika kitendo kibaya, akifanya kitu ambacho ni machukizo kwa Baba, huyu kweli pamoja na Roho wake na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye ndani yake, huyu hugazabika, huchukizwa sana, husikia uchungu. Alafu katika huyo uchungu ndipo sauti ya Mungu inakuja kumwambia usiogope. Usiogope, usife moyo, usikate tamaa. Umeshindwa ni kweli, umeanguka, lakini kumbuka, nitakuinua kwa mkono wangu, tena nitakutakasa kabisa. Mimi nitakuosha. Unajua kweli tumeoshwa ama tumetakaswa ni kutokana na mapenzi ya Mungu mwenyewe. Waibrania 10:10, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Jamani, Sipendi kuongea zaidi ya hapa, ila tutaendelesha hapo hapo kesho. Tutaendelesha na andiko hili ambalo nilianza kuligusia, andiko la Waebrania sura yake ya 10 na mstari wa 10. Bwana awabariki. Ndugu zangu wapendwa, na wasalimu tena katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama nilivyoahidi jana, leo tunakwenda kuendelesha somo letu tukisoma katika waraka wa Waebrania sura yake ya 10 mstari wa 10 hadi 18. Waebrania 10 mstari wa 10 hadi 18. Anasema, katika mapenzi hayo mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Eti kwa mstari wa 12, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 14, eti maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa mstari wa 15 anasema, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia. Kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Jamani, maneno mazuri sana, maneno ambayo yanaonyesha ule wema wa Mungu, yanaonyesha neema ya Mungu ambayo imetuokoa. Unajua, Mungu ametoa wokovu kwa ulimwengu mzima. Napenda mlisikilize sana neno hili. Mungu ametoa wokovu kwa ulimwengu mzima, na wokovu ule haupatikane katika mwingine ila katika Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu Kristo ametolewa na Mungu. Mungu akampatia watu kwa sababu alipenda ulimwengu, akamtoa mwanao pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huyu ndiye wokovu wetu. Yesu Kristo ndiye wokovu wetu. Kama alivyosema mzee Simeon alipokuwa hekaluni, alimshika Yesu mikononi mwake na akakiri akasema, sasa e Bwana, ungemruhusu mtumishi wako sasa aende kwa amani, kwa sababu macho yake yameuona wokovu wako. Unajua wokovu wa Mungu ambao ni wokovu wetu ni Yesu Kristo. Huyu ndiye ametolewa kwa ulimwengu ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa kama Bwana Yesu amekuja kama wokovu wa ulimwengu, au ameokoaje ulimwengu? Ameokoa ulimwengu kutokana na kule kutoa uhai wake. Amekubali kumwanga damu yake ili kwamba iwe toleo la dhambi. Unajua, toleo la dhambi ni kama kulipa deni. Yesu Kristo amekuja kulipa deni ya dhambi.
Yesu Kristo hakuacha deni yoyote ile kuhusu mambo ya dhambi. Kwa habari ya dhambi, Yesu amemaliza kabisa. Ayayaya, jamani, sijui kama uliwahi kusikia habari njema inayokwambia kazi ya msalaba, inayokuonyesha wema wa Mungu, inayokuonyesha neema ambayo imetufanya sisi tuokoke. Na kuambia Mungu alifanya kazi ya ajabu. Kuhusu dhambi, toleo moja lilikuwa limetosha hata milele. Si ndio tumesoma kwa mstari wa 12? Anasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Eti lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Yesu alilipa deni ya dhambi. Huyu hakulipa deni ya dhambi zetu sisi ambao tumeamini tu, lakini amelipa dhambi za watu wa ulimwengu wote. Ndivyo alivyotuambia Yohana katika ule waraka wake wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Anasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Unajua, Mungu alikuwa katika Kristo Yesu akijipatanisha na ulimwengu. Hii ndiyo tunasoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 19. Wala hakuwahesabia tena watu dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa katika Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa kama Bwana Yesu amekuja kulipa deni ya dhambi, ina maana ya kwamba hawa wote waliomwamini hawahesabiwi tena dhambi yoyote ile, kwa sababu wametoka katika mauti na kuingia uzimani. Na wakifanya dhambi, basi wanafanya dhambi ni kama kushindwa ama kuanguka. Ni kama wanatereza, wanaanguka pasipo kutaka. Ni vishawishi vinaweza kutokana na kule kutokuelewa neno la Mungu. Unajua, kama mtu angali bado mchanga katika imani, yeye hufuata kila imani. Unajua, kuna wadada wengi wametendewa mambo maovu, wamelala na watu ambao walifikiria kwamba ni watumishi wa Mungu, kumbe ni watumishi wa shetani. Mama mzima ana mume wake, lakini anazini na mtu ambaye anaitwa mhubiri au mchungaji au profete au sijui mtume, mtu wa Mungu. Kwa sababu anamuingilia kisiasa, anamdanganya. Anambia, unajua dada, Mungu ameniambia, Mungu anaambia sasa wewe ili kwamba upate uzao, unajua wewe unafanya miaka 10 hauzae. Sasa Mungu anasema maji ya mtumishi wa Mungu ndiyo yanaweza yakakutakasa, yanaweza yakakufungua tumbo. Basi inabidi ulale na mtumishi wa Mungu, halafu yale maji yake matakatifu ndiyo yatafungua njia ya uzao na wewe utazaa. Basi unakutana dada, mke wa mtu, analala, anatembea, anazini na aitwaye mtumishi wa Mungu, kumbi ni yule mtume wa uongo, mjumbe wa shetani. Sasa kwa nini huyu dada anazini? Sio kwa sababu anamwasi Mungu wala hapendi Mungu, lakini ni kwa sababu ameamini kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, basi hivyo anavyosema ni maana yake ni kweli. Unajua, hapo ndipo watoto wa Mungu wanaweza wakafanya dhambi. Wengine wanashindwa kwa sababu hawana nguvu za kiroho, hawakufundishwa siri ya ushindi. Unajua siri ya ushindi haiko katika kutumia nguvu zetu. Ni katika kumwamini Bwana Yesu, katika kujiachilia mikononi mwake, katika kujitegemeza kwenye neema yake.
Lakini tukitaka kutumia nguvu zetu, kwa jina la Yesu, najua mimi acha nifunge siku mbili, siku mbili zinashindikana, acha nikamate siku tatu, au 5, au 7, au 12. Jamani, shetani atakuchezea sana. Huku nafikiri ya kwamba wewe huku unatafuta nguvu za kiroho, kumbi huku unajiweka katika shida mwenyewe, utaanguka. Ni wangapi ambao wamebebea mamimba kwenye vyumba vya maombi? Ni wangapi? Yaani watu wanatembea bila maarifa ya Mungu, bila ujuzi, bila neno la Mungu. Unajua neno la Mungu likikaa ndani yetu, kama neno la Mungu linakaa ndani yetu kwa wingi, hapo ndipo tunaweza kustahimili kila mbinu, kila jaribu, kila vita vya yule mwovu shetani. Kwa sababu neno la Mungu kwanza ni taa ya Mungu wetu, taa linalotuangazia, ni nuru katika njia zetu. Hili neno la Mungu likiwa ndani yetu, mwovu shetani hata anakuja akiwa amejigeuza kama malaika wa nuru, hawezi akatuangusha, kwa sababu tunaona, tunamtambua. Ni kwa neno la Mungu. Jamani, mjifunze neno la Mungu, sikilizeni mafundisho yaliyo ya kweli. Mwache kubebwa na watu ambao wanawadanganya, oh, sisi tuna nguvu, sijui nini, wana upako, kugusa mtu anaanguka, naona mtumishi wa Mungu ameangusha watu, kesha takuzini. Huyu jambazi ule anaangusha watu, lakini hawainue watu, hawasimamishi kiroho, hawasaidie chochote. Hawa ni wajumbe wa shetani, lakini utawatambuaje isipokuwa kwa neno la Mungu? Jamani, Mungu wetu ametusaidia, ametutendea mambo makubwa sana. Ndio maana nilikuwa nataka tu ujue ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu alikifanya, na kile alichokifanya ni cha milele. Unajua, kama tumepokea wokovu wa Mungu, tumeupokea, ni wokovu wa milele. Eti lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wao wanaotakaswa. Eti maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Amewakamilisha hata milele. Jamani, kama wewe umeokoka kweli, baada ya kuisikia injili ya kweli, ukatubu kwa kweli na ukaamini kwa kweli, ukazaliwa mara ya pili, hakikisha, paza sauti, sema kwa ujasiri wote ya kwamba wewe una uzima wa milele. Wewe una uzima wa milele. Hakuna woga tena. Usijali mtu atakayekwambia mambo sijui ya aina gani. Wewe umetakaswa kwa kutaka kwa Mungu mwenyewe. Tena hiyo imetokana na toleo moja la dhambi ambalo limetolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Si kwa sababu liomba sana, si kwa sababu litoa sana, si kwa sababu liacha dhambi fulani hivi na hivi. Wewe umeokolewa kwa neema. Umeokolewa kwa neema, si kwa sababu ya matendo yako mazuri, bali ni kwa neema ilitokana na Mungu mwenyewe akakuokoa kupitia toleo la dhambi moja ambalo limetufanya sisi waliotakaswa, yaani sisi tuliomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, tuimarishwe hata milele. Tukakamilishwa kwa ajili ya hilo toleo moja hata milele. Na Roho Mtakatifu ndiye shahidi wa maneno haya, kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Hapa ni Mungu anasema, lakini Roho Mtakatifu anashuhudia kwamba maneno haya ni kweli. Anasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka Tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Unajua dhambi imetolewa ama imelipwa na gharama moja ambayo ni uhai wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amekufa mara moja tu, wala hatakufa tena. Basi amelipa deni ya dhambi mpaka milele. Hakuna hukumu kwa aliye ndani ya Yesu Kristo. Kumhesabia dhambi huku ni kupoteza wakati, kwa sababu huyu aliyemkomboa yeye mwenyewe hamhesabii dhambi. Anaweza kafanya makosa kama mtoto yeyote, lakini baba yake yuko hapo kwa ajili ya kumrekebisha. Watapigwa viboko hao wanaojifanya kama watoto wasiotii, lakini Mungu hawezi, haiwezekane Mungu akamwangamiza mtoto wake katika jehanamu. Aliyezaliwa mara ya pili ametoka mautini akaingia uzimani. Aliyezaliwa mara ya pili yeye ni mtoto wa Mungu, wala haangamie milele, haiwezekane. Jamani, naishia hapa.